Ndugu zangu, wengi mnaonifuatilia mnajua kwamba napenda sana kuitetea Urusi kwamba inatoa msaada unaotakiwa kwa Iran, na wengi wenu mmekuwa mkipinga mkidai kwamba msaada wa Urusi hautoshi kwa Iran. Sasa majibu yamekuja kutoka Marekani kwa uchunguzi wao. Urusi yuko tayari kutoa msaada wa aina yoyote kuisaidia Iran, lakini Wairani hawataki msaada ambao Urusi anapenda kuutoa anavyotaka kuutoa. Sijui sentensi yangu imeeleweka. Yaani kuna msaada Warusi wanapenda kuwapa wa Iran, lakini Wairani huwa hawawaamini Warusi. Kitu ambacho Wairani huwa wanadai kwa Warusi, tupe teknolojia inatosha, hatupendi kusaidiwa tu. Warusi waliofa mpaka military alliance, muungano wa kijeshi na Iran. Iran akakataa. Unafikiri Iran hana akili? Kwanza inabidi watu tulijue taifa la Iran taifa la aina gani. Tuanzie hapo ndio tutajua kwa nini Wairan wamekataa msaada wa Warusi, na wao wanachodai ni kitu kimoja tu, tufundishe, tupe teknolojia inatosha. Taifa la Iran kwa hapa duniani yako mawili tu yanayojiendesha kwa mfumo kama wa Iran, yako mawili. Kuna Iran na Vatican. Haya ni mataifa yanayojiendesha kwa mfumo unaoitwa theocracy. Theocracy ni mfumo wa serikali ambao maamuzi makuu yanafanywa na ule mfumo wa kidini. Sasa kwa muktadha huo kwamba maamuzi makubwa ya nchi ya Iran yanafanywa na ile jumuiya ya kidini, ndio maana ya theocracy. Sasa tukilinganisha Iran na Vatican, Vatican itoe kwa sababu Vatican inalindwa na NATO, inajulikana. Vatican iko ndani ya Italia. Yaani Vatican sawa, lakini Vatican haiwezi kuifikia Iran hata kidogo. Iran kama Iran, tuseme tu ule ukweli, japokuwa wanailinganisha na Vatican katika mfumo wao wa kiutendaji, lakini Iran ni sayari nyingine. Tuwape sifa yao kwenye hiyo theocracy yao. Vatican bado inategemea sana Ulaya kwa ujumla. Watu wanaofuatilia kesi za Urusi na Ukraine zimeletwa mpaka Vatican. Unaona eh? Kwa hiyo tuitoe kabisa hiyo Vatican na Iran. Iran haipo kama Iran nyingine. Hakuna taifa kama Iran duniani kwamba ile theocracy. Sasa kwenye mfumo wa theocracy, huu mfumo watu wanafanya maamuzi wakiwa na akili timamu. Niseme hivyo, sijui nitafute maneno gani kujustify ninachotaka kukisema. Yaani hakuna watu hawafanyi maamuzi kwa mihemko ya dunia inaendaje, kwamba dunia iko hivi kwa lazima tuende hivi. No, watu kwanza wana uhakika na maamuzi wanayoyafanya, yaani hawana mihemko, nitumie hilo neno la Kiswahili. Kwa hiyo katika muktadha huo ndipo unapoona maamuzi yanayofanywa na Iran yanawafaidisha hata kama yatachelewa. Sasa mtu atakuwa anaumiza kichwa, kwa nini wa Iran walikataa muungano wa kijeshi na Urusi? Ukiwa na akili timamu nzuri, ukatoa hiyo mihemko ya kisiasa, hata kama ni wewe ungekataa muungano wa kijeshi ukadai upewe teknolojia. Kwa nini? Military alliance zote, yani muungano wa kijeshi wote, wanaoanzisha ni wakubwa kwa lengo la kuwanyonya wadogo. Kama hujui, fanya research. Tuanze na muungano wa kijeshi wa Sopak ambao ulikuwa ni wa Soviet. Ulivyovunjika, mfaidikaji mkubwa ni nani? Ni Urusi. Wale wadogo wote imebidi watafute mkubwa mwingine wa kuwalinda. You see? Warsaw Pact ni picha nzuri kabisa inakupa kwamba ilivyovunjika, wale wadogo walibaki vulnerable, hawana msaada kwa sababu walinyonywa kwa kivuli tutakulinda. Angalia NATO inakoelekea, picha ni ile ile. NATO imejengwa katika mazingira kwamba kazi ya Marekani ni kuzalisha silaha na itawalinda hao wengine. Memba wote wa NATO hakuna mwenye uwezo wa kuzalisha silaha bora na nzuri kama Marekani. Wote. Ufaransa anazalisha silaha lakini hafikii Marekani. Uingereza anazalisha silaha lakini hafikii level ya Marekani. Unafikiri Marekani atakubali Ufaransa au Uingereza au Ujerumani azalishe silaha bora kama yeye. Wewe baki, tutazalisha, tutakuletea. Zalisha hichi na hichi basi. Kwa hiyo ukiwa na akili isiyoendeshwa kimihemko ya kisiasa, utakataa military alliance na mkubwa yoyote. Wewe yani unavodai teknolojia, wewe una akili. Kingine, sababu hiyo, sababu ambayo ya kwanza kabisa. Sababu nyingine ni ile mnayoniambiaga kwamba Urusi ana uzayuni. Uzayuni ni rahisi Urusi kuiuza Iran. Kumbuka hizi sababu ninazokupa nimezipata huko kwa Marekani. Kwa hiyo Wairani wana akili kweli kweli, na kinachowasaidia ni hiyo theocracy system, kwamba watu wanafanya maamuzi kwa faida yao na wanafanya maamuzi sio ya papo kwa papo, kwa vizazi na vizazi. Usisahau Irani kihistoria ulikuwa ni ufalme mkubwa sana. Kumbuka Persian Empire
Ndiyo iliyoidondosha Babylon Empire.
watu wakirudi nyuma. Kwa kuna historia pia zinawaendesha hawa watu kwamba wao sio wa kusaidiwa. Ndugu zangu, historia unajua ni kitu kikubwa sana. Watu hawajui power ya historia. Taifa lolote likishinda taifa lingine lazima lifute historia ya ile taifa lingine. Usione sisi tumepita shule tukachezewa akili zetu kwamba Nyerere alifeli. Kuna Mtanzania anapendaga kumfuatilia sana, anashangaa South Africa ilivyo write off. Anakuambia hii nchi gani ndani ya nchi kuna nchi nyingine imetengeneza kisehemu chake, wanakaa wazungu tu na hela yao. Anashangaa. Nisiende nisiwatoe kwenye reli, lakini kusahau historia yako, kusahau mashujaa wako ni njia mojawapo ya wewe kutawaliwa. Ukishatawaliwa fikra si basi. Kwa hiyo Iran bado wana historia kwamba wao sio wa kusaidiwa, wao ni wa kusimama na to reclaim their status. Wanapambana kuirudisha ile heshima yao ya zamani. Kwa hiyo kwa wale ambao tulikuwa tuna wale ambao wote mmeitukana Urusi, mmeitukana China kwamba haisaidii Iran inavyotaka. Iran haitaki kusaidiwa nyie mnavyojua nyie. Iran haina huo mwavuli wa kisiasa. Taifa kama Iran duniani liko lenyewe. Vatican mtoe. Watu wanaofanya maamuzi wakiwa na akili wanachakata habari nyingi sana. Kama NATO ilikuwa ni kweli ni taifa, ni muungano wa kusaidiana, wangekuja basi wamsaidie Marekani kwenye vita yake na Iran. NATO wako wapi? Wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Uongo kweli? Iran hajajifunza hapo. Iran hahitaji msaada. Iran anataka kupewa teknolojia awape watoto wake. Period, imeisha. Kwa hiyo kwa taarifa za Marekani ni kwamba Iran ndiyo anayeweka mipaka ya msaada anaoutaka. Yes. Na kama Iran angetaka kusaidiwa kwa namna Urusi anavyodai, ungekuta Iran imeshauzwa. Yes, Iran ina mipaka. Tupe hichi inatosha, tusaidie hapa basi. Wao ndio wanaoandika masharti ya msaada, tusaidie hivi basi. Kujitambua ni jambo zuri sana. Persian Empire ndio ilidondosha ule ufalme wa Nebukadnezar, wale ambao mnafuatilia fuatilia historia za hizi. Kwa Iran wana hiyo mentality ya ukubwa, hiyo historia ipo kwenye vichwa vyao, lazima wapambane kuirudisha heshima yao. Kwa hiyo wale wote ambao tulikuwa tuna ilaumu Urusi na China katika kuisaidia Iran, Iran haipendi kusaidiwa mnavyowaza nyie. Iran inapenda kusaidiwa ili iwe superpower kama hao wengine, kwa sababu kimsingi wanaijua jiografia yao. Ndio tunarudi pale pale, kujitambua ni swala zuri sana, kwamba wao walipo ni wakubwa, ni swala la kuipata teknolojia na kusimamisha ufalme wao. Mfano mzuri kama sisi wa Tanzania tukijitambua, tayari unakuwa na yani kujitambua na kutengeneza mazingira ya ukubwa. Zambia unamvuta Zambia, utamvuta Kongo, utamvuta Rwanda, Burundi and so forth. Yani ukishajitambua ukatengeneza mazingira umejitambua, unaheshimika. Lakini usipojitambua ukaacha watu wa kuexploit, wa kunyonya wanavyojua wao, utaishia kusaidiwa tu. Nimeona sijui kuna msaada gani wa wazungu kuhusiana na SGR yetu, hata sijapenda, nashindwa kuelewa. Kwani wakati marehemu anaanzisha hii project, vitu vingine ndugu zangu mimi mpaka naogopa hata kuvichambua. Lakini let me niweke hivi, Tumetengenezewa mazingira ya kutokujitambua ili tutawalike. Watanzania lazima mjue ni kitu kiko, ni mfumo umetengenezwa. Mtu anaweza kaniuliza na kina nani wametengeneza mfumo? Huwezi kutawala watu ambao wanajitambua. Angalia Marekani wanavyoteseka, Wamarekani wanavyoteseka. Wametengenezwa hivyo, kuna mfumo umetengenezwa wasijitambue, wawe wepesi kunyonywa. Kwa hiyo mfumo ule ule wa kielimu wa Marekani ndio tunao sisi. Wenye akili kubwa ndio wataelewa kwamba unasoma lakini hupati elimu ya kutawala mazingira yako, kwa sababu watu wameshagawana mazingira yenu yote. Unazaliwa mashamba yote unaambiwa ni ya Bill Gates, sijui system ya maji sijui ni ya nani. Yaani nchi nzima watu wameigawana. Yaani ukizaliwa tu wewe ni maskini. Kwa sababu kama unazaliwa na mama hana hata muda wa kukunyonyesha, mama yako yuko busy busy, hata kuyanyonya maziwa ya mama yako there is no time. Yaani unazaliwa literally wewe ni maskini. Huo ndio mfumo tunaoletewa kwamba hatuwezi kufanya jambo lolote, tunatakiwa tusaidiwe tu kila siku. Ni complicated script ambayo inatakiwa uwe na akili kubwa. Watoto hawawezi kuwa darasani wanawaza wakarap ndio waishi maisha bora. Wanawaza wafungue Instagram za kutikisa makalio wapate endorsement. That's how they are running their life. Naona mimi naishi mtandaoni na najua jinsi gani watu wanavyopambana kuishi. Wanatikisa makalio, wanapata endorsement, maisha yanaenda. It's a complicated script. Kwamba ni kweli mpaka wavue nguo waonyeshe maumbile yao ndio wapate hela kula. Ardhi ya Tanzania haiwezi kuwapa chakula. Hakuna resources zinazoweza kuwapa chakula zaidi ya hiyo. It's a complicated circuit. Ndio maana najaribu kuwapa picha kidogo ni namna gani tutadai umiliki wa taifa letu, kwa sababu taifa letu ni strategic kwa ukanda wetu. Unavyoniambia hatuwezi kutengeneza railway yetu mpaka watoke sijui watu kutoka nchi gani waje watusaidie. Unavyoniambia hatuwezi, yani hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi mpaka lini? We are strategic. Tuue kwanza UCCM, Chadema, Uchauma, Ubakwata au Lutherani nini, alafu niambie hatuwezi kivipi? Barabara ziko right off sasa hivi kipindi cha mvua. Kila unamgusa anakuambia diwani, mbunge, diwani, mbunge, kwa sababu mkoloni alitengeneza hiyo structure kwamba huwezi bila wao, na tumeiadapt hiyo huo mfumo mpaka leo. Huwezi kutengeneza mazingira yako. Tuanzie hapo bila mkoloni kukupa kibali, kwa sababu ardhi si ilikuwa ya mkoloni. Twende kwenye mashamba ambayo mkoloni alitugaia. Unapanda anachokitaka mkoloni. Kama unazalisha kitu ambacho mkoloni anunui, utazalisha tena? The one who control market control your land. Anayetawala soko ndio anayetawala ardhi yako. Tuue mfumo wa kijinga wa kutupumbaza, tuwe superpower kwenye eneo letu. Tuelimike, tusiwe wasomi.